Ngasa TV tumefika mpaka hapa Nzuguni B na tumefika hapa baada ya kusikia malalamiko kutoka kwa wananchi wa eneo hili ya kwamba kuna daraja ambalo linaleta maafa sana. Endelea kukaa na Ngasa TV, mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia tuna akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Usiende kokote.
Nachosikitisha toka daraja libomolewe, kwa mimi binafsi, kwa vile naishi hapa karibu, sijaona uongozi wowote, ndo leo nimeuona ngazi za juu, kwa sababu ukiwa unafanya fanya kazi zako hapo nje unawaona. Kama sikosei, nimemuona mbunge na wengineo. Sawa. Sasa hivi ilivyotokea hivyo ndo naona watu wanaanza kuja, lakini haijalishi kwamba ni korongo tu, maji yenyewe mvua zilivyoanza, ile korongo lilivyopita limesomba mabomba yote, watu wanapata shida ya maji. Onekana kwamba wiki mbili tulikuwa tuna maji, wamekuja kuyaunga jana tu, leo maji ndio yameanza kutoka. Watu ni wanapata shida sana. Na hata hivyo mmekuja leo, lakini mngekuja jana mngeona korongo lilivyojaa, watu wanavyopata shida, watoto wa shule wanavyopata shida, ndipo serikali labda ingetambua na kuonea uchungu wananchi wake. Lakini kwa vile kama mtu unakula unashiba, sidhani kama unaweza ukamkumbuka mwenye njaa. Sawa, kama upati shida, sidhani kama utamkumbuka mtu mwenye shida. Unaweza ukaona anaongea kichekesho tu, lakini sivyo. Ukiangalia walivyochimba hapa, wametanua korongo sawa. Watoto unaona kama vile wanavyopanda kule juu. Jana walikuwa wanakimbia vile, na hapa maji yamejaa. Ashu mtoto katoka kule, kaporomoka mpaka chini, ajenda na maji. Serikali inafanya nini? Tunahitaji kuona ili daraja likitengenezwa. Sawa, tena kwa muda mwafaka. Kwa sababu kama mkandarasi waliona hakizi vigezo, ilikuwa ina haja angetafutwa mkandarasi mwingine ambaye anafanya kazi kwa vigezo vinavyotakiwa. Lakini hata hivyo, kama aliona hawana spidi ya maana ndani labda ya wiki au wiki mbili kutengeneza hili daraja, wasingebomoa lile lililokuwepo. Watu wangeendelea kulitumia lile daraja. Lakini watu wamebomoa lile daraja kwa malingo sana. Matokeo yake wameweka kambi, wamekuja kutoa kambi afu hamna kilichotendeka. Ili jamvi mnaloliona limemwagwa usiku mmoja. Yaani mashine ililala inalia napiga kelele. Mimi nyumbani kwangu ni hapo karibu, watu hatujalala kelele usiku kucha, wanatengeneza hili daraja. Walivyotengeneza usiku hatukuwaona tena. La yangu, naombeni serikali itengeneze hili daraja kwa viwango vya hali ya juu. Alafu hii njia ndio kubwa kuliko ya kule juu. Yaani hii njia ina watu wengi kuliko ile iliyotengenezwa daraja kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba daraja hapa litengenezwe kwa viwango vya hali ya juu kuliko la kule, kwa sababu hapa kuna wananchi wengi sana wanaopita. Kwa hiyo isionekane viongozi wakaja tu kama hivyo, waandishi wa habari mmekuja, viongozi wanaonekana wakipotea wanapotea jumla. Tunahitaji kuona viongozi wanaofanya kazi kwa viwango vya hali ya juu.
Tutafanya ABC hapa ili watoto waweze kuvuka salama, hawa ambao hawashushwi na school bus. Na kwa wale wenye magari na wengine tunatengeneza hiyo njia kama mlivyosema kule. Sasa hawa watoto sasa hivi hapa watavukaje?
Tu usiku nimepigiwa simu na mteja, kuna mzazi. Nikashindwa kuja kupita huku, nikapita kule. Nimepita kule nikakuta kuna gari imezama. Hapo kuna njia inayopitia kule mbugani kule. Wengi wanaifahamu hapo. Ukitokea kule nili shuleni kwenda kule nikakuta gari imezama. Mle ile gari imezama, yani yule mtu sidhani alikuwa ni mgeni au sidhani alikuwa ni mwenyeji. Ile gari imezama mle kaiacha pale. Imagine yule mwenye gari, mimi mwenyewe nimepita kule kwa sababu tu ni mwenyeji wa mazingira. Nikabidi nipite usiku saa 6 na mjamzito nampeleka kule. Nimefika kule bajaji kataka kugoma, ikabidi watu ambao walikuwa wanampeleka mzazi kule washuka waanze kusukuma bajaji ili ipande juu. Mimi nilikuwa naomba kama serikali kwa bado haijajipanga hapa na waliona msimu wa mvua umekaribia, wangestopisha wakasubiria msimu wa mvua ukafika, ukaisha, watu wakaendelea kufanya kazi zao. Kwa sababu msimu wa mvua ulikuwa umeshafika, daraja likavunjwa. Yaani wametoa uafadhali, wameweka potelea mbali.
Lakini tutaka kushauri, kwa kuwa nyinyi mmeona njia mbadala ni kumwaga vifusi kwenye ile njia ili magari yawe yanapita bila kero yoyote. Lakini kuna hao wapita kwa miguu, sio wapita kwa miguu tu, pamoja na wanafunzi wa shule. Tungewasaidia kitu kimoja, kwa sababu nyinyi mwenyewe mlisema kwamba mkiweka diversion hapa kuna maji mengi sana, haitowezekana, tutaharibu na ili daraja.
Tulikuwa tunaomba kuna kivuko cha pale cha Duru pale. Sasa na hapa kingewekwa kingepunguza hiyo kero, kwa sababu angepita bodaboda, wangepita watu wa miguu. Kwa hiyo na hilo tunaomba mliangalie, ambalo linaweza likapunguza sana hii tempa ambayo ya kero ya watu kuvuka hapa. Kwa sababu tunajua hapa mmesema kwamba haiwezekani kujenga kipindi hiki mpaka mvua ziondoke ndio paweze kujengwa kutokana na kasi ya maji. Kwa hiyo kwangu ni hayo.
Jana mimi mwenyewe nimekuja hapa nikafika hapa nikakuta maji yaliyokuwa yamejaa hapa huwezi hata kupita yani. Ikabidi nirudi kweli nikapitie kule Mbuyuni. Ndio maana watu wanasema kwamba kuna watu wengine, yani kuna mwingine anaweza akachukua labda tuseme boda shilingi 3000 akamzungusha kule. Lakini kumbuka kwamba watu waliozunguka hapa watu hawalingani. Wengine hawana uwezo hata hiyo shilingi 1000 yenyewe kuipata kupeleka nyumbani kwenda kula hawaipati. Kwa hiyo tungetakiwa tupate alternative ya hapa. Vile vile sio alternative hapa tu. Watu ambao wako kule Nzuguni B kule Chamwino kuna njia ambayo iko kule kupita Ilazo. Nayo kama tungeweza kupatiwa alternative ingekuwa vizuri, kwa sababu ni njia ambayo ni fupi. Mtu unafika ukienda cross tayari ushafika yani.
Viongozi wa mitaa. Kwa hiyo changamoto hii ambayo tumeiona ndio maana tumechukua hatua. Sisi tunaangalia usalama pia. Kile kivuko ambacho mnachokisema kunaweza kukiweka hapo kitakuwa sio salama kwa mvua ambazo zinanyesha hapa. Ndio maana tulishauri kwa wakati huu tutumie ile njia mbadala watu waweze kupita kule. Ukiruhusu kivuko cha muda, kwa maana kile ambacho kinajengwa kwa muda, unaweza kusababisha maafa huko mbeleni. Ndio maana tukaifunga hii barabara. Ukiangalia barabara tumeifunga watu waweze kutumia ile barabara ya kule. Na kile kivuko ambacho unachokizungumza na mheshimiwa, kile cha Dulu, kile kujenga kwake sio cha muda tena. Ni sawa sawa unaanza kujenga kama kivuko hiki ambacho unakijenga. Mimi naomba mtuvumilie. Mtuvumilie tu kwa muda mfupi, muwe na uvumilivu wakati tunaendelea kuhakikisha mkandarasi anakamilisha kazi kwa wakati. Pamoja na changamoto ambazo zinatokeza, tunaomba tu sisi tutakachokifanya sasa kuboresha zile barabara za mbadala waweze kupita, lakini pia tukubali tu hata wakati ule mvua inanyesha watoto hapa walikuwa wapiti, walikuwa wanasubiri alafu wanapita, kwa sababu kivuko kile kilikuwa kinapitisha maji juu. Ndio maana sasa hivi tumekuja kujenga daraja la kudumu. Kwa hiyo mkiwa na uvumilivu wa muda mfupi, tunahakika kabisa tutaondoa hili tatizo, itakuwa ni historia tu kwa maeneo ya Nzuguni. Kwa hiyo naomba muwe na uvumilivu na mtupe support na mpe mkandarasi support pamoja na uongozi wenu ili kuweza kutekeleza ujenzi wa hili daraja. Mimi nilikuwa ni hayo tu.
Watu wa kurudisha mambo nyuma, wala haya mambo tusiyapeleke kwa mlango mwingine. Ninachowaomba kwa sasa, pamoja na kwamba hili daraja limevunjwa, hebu sisi tuwe mstari wa mbele mpaka pale tutakapoona njia mbadala imekamilika. Tukae na watoto wetu, walimu nao ni wazazi, tuangalie kwamba muda wa kutoka shule umefika. Mwalimu naye asimame, achukue nafasi yake kuhakikisha kwamba watoto wanapita kwenye njia mbadala, sio kuja korongoni. Sisi sote ni wazazi. Sijakataa, sijakataa, hatujakataa. Naomba mnisikilize pointi yangu.
Sikilizane na yeye jamani, si anatoa maoni yake.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunao vijana wa bodaboda nao wanatumia maeneo haya, bado pia ni athari, si ndio? Limekuja mikononi mwetu, hatuwezi kulikataa. Mwanzo tulikuwa hatuna daraja, hatukuwa na kivuko, lakini maisha yaliendelea. Kwa nini sasa hivi tuanze kukataa kuitumia njia mbadala na kuwalinda watoto wetu? Hebu tulichukue kama jukumu, limekuja kwetu, tulibebe sote kwa pamoja, tuone ni namna gani tunaweza kufanikisha. Nayo serikali haitakaa nyuma kuona kwamba wakazi wa Nzuguni tunahangaika. Wakati tunahangaika na watoto wetu, watatafuta namna mbadala. Mimi na imani hawa sio wajinga, wanapoondoka hapa wanatafuta namna mbadala ya kuanza kujenga ili daraja kwa haraka. Na nikuombe mhandisi, kwa niaba ya wananchi wa Nzuguni, daraja la kule lilijengwa na mvua ikiwa inaendelea. Kwa ninachowaomba, pamoja na kutafuta njia mbadala, sisi sote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili daraja linaenda kwa haraka ili kero ziweze kupungua. Hivi tutavutana sana kila kukicha, mtu atakuja na maneno yake, huyu atasimama hivi, huyu atasimama hivi, hatutafikia mwafaka. Ndugu zangu, nawaombeni sana tushikamane kuwalinda watoto.
Sio watoto tu, kuna watu wengine ni watu wazima, walevi, watu gani. Tushikamane kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba tunalikamilisha hili. Mawazo yangu ni hayo. Asanteni.
Basi wengine hamjui, si ndio? Ni bora mkandarasi ukaongea ukatupa muda kwamba utakwendaje. Karibu mkandarasi anaojenga daraja.
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Napenda kuwapa pole kwanza kwa yote ambayo yametokea, ila kwamba naweza kuambia tu kwamba kitu kimoja. Okay, mimi napenda kuongea kitu kimoja.
Jamani, ndio sauti yake waga ngumu.
Sogeni jamani, sogeni, sauti yake na tupunguze kelele.
Sauti yake changamoto jamani.
Haya, tusikilize.
Jamani, poleni kwanza kwa tatizo lilotokea. Hata mimi sio kwamba nalifurahia hili swala. Hili swala silifurahii. Ila kwamba kitu ambacho naweza kukisema mimi kama mkandarasi ni kitu kimoja. Kwamba hii kazi natakiwa nimalize ndani ya miezi 6. Lakini ndani ya miezi 6 hiyo sitakubali kwamba hii kazi iishe ndani ya miezi 6 kwa changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu hii kazi iishe mapema zaidi kabla ya miezi 6, ili kwamba tupate mbadala wa hili tatizo. Kwa hiyo msio na wasiwasi jamani. Hii kazi tutaifanya na tutaimaliza mapema kadri tutapoweza. Ila miezi 6 haitafika. Ndio iko kitu ambacho nawaahidi.
Sasa hebu ngoja jamani, hebu tusikilize. Halo, hebu tusikilizeni wananchi wangu. Ngoja niwaambie. Hizi fedha tushukuru Mwenyezi. Ziara ya nani? Ya waziri. Hatukuwa tuna bajeti kwamba tuna daraja, hapana. Tulikuwa na tumepewa lami kilomita 1. Waziri alivyokuja, wananchi wakasema tuna haja ya barabara ya daraja, si ndio ndugu zangu? Akasema basi punguzeni kwenye barabara, zingine ziende wapi? Hapo. Na bahati nzuri mkataba na mkandarasi na wizara wamesaini tarehe 2 mwezi wa 12. Tarehe 5 akaanza nini? Kazi. Na kingine serikali muelewe kwamba mwezi wa 4 ni bajeti. Sasa tusingetoa mafungu kwamba atengeneza kwa tusubiri mvua ishe, bajeti ingefanya nini? Hebu tuvumilie wananchi. Bahati nzuri na mimi ni mkazi, maji yalikuwa yakijaa hapa, tunakaa masaa mangapi? Manne au mangapi? Watoto hawaendi nini? Shule. Sasa tukasema nimewaomba TARURA kwamba kwa vile kuna makorongo na kuna nini, si ndio? Tutavumilia hayo masaa 4 tunaweza kuvusha, lakini kwa tahadhari na wataalamu ndio akaandika barabara imefanya nini? Imefungwa. Leo haza Nzuguni, mimi nimetoka na daladala kufika pale, wameshusha watu njiani, wamechukua pesa zao, wakagoma waingie wapi? Lakini tumekaa tumabembeleza, wamefanya nini? Sawa jamani? Sawa bana. Kwa hiyo tumepata fedha kipindi cha mvua na nataka zifanye nini? Zitumike, si ndio? Tungesema hapana. Wameshavunja, wamemwaga silabu. Kwa hiyo tutaka kuweka boksi za juu, mvua zinafanya nini? Lazima watasuka nondo, watafanya nini, si ndio? Na ile mnasema kwamba vifaa vimeondoka, yale mabludoza sasa hivi hayafanyi nini? Kazi yake ni kusuka nini? Baadaye TARURA wapo na nimewaleta wachukue maoni yenu, si ndio? Na ni bahati nzuri nimpigia jana mbunge na hata waziri ana taarifa. Sawa. Kwa hiyo mbadala tunaimarisha kule uliosema bwana. Kesho unavyosema, mlivyosema kwamba kesho wataanza kumwaga vifusi ile paka kwenda ile njia ya shuleni, si ndio bwana? Wataendelea na ile ya chuo, na tumwambia waipeleke paka chuo, kwa maana kwamba hata sisi wanajenga ile daraja wenye gari tulikuwa tunapita wapi? Maji yakijaa tunapita wapi? Lazima mtoto tuwalinde, watoto ni wa kwetu, si ndio jamani? Asanteni sana, Mungu akipenda tutaonana.